Na hapa upande wangu wa kushoto nipo na kapteni wa timu ya Napoli. Pole bwana kapteni.
Asante sana.
Inaonekana uchungu ulikuwa mwingi sana. Kipindi cha kwanza mlionekana ndio mmepoteza mchezo. Wapi ambapo mlifeli zaidi?
Kikubwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa lilikuwa si lengo letu. Lengo letu lilikuwa ni kupambana kufika fainali na tupate kombe, ila Mwenyezi Mungu ndio alotufanya mpaka ili leo hii hapa tumekipata. Lakini yote kwa yote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama na tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini imeshindikana.
Half time mnakwenda mkiwa tayari mmeshapigwa goli 3-1, mkarudi na nguvu kubwa sana. Mwalimu aliwaambia nini labda kuelekea kipindi cha pili?
Mimi kwanza tunamshukuru mwalimu wetu kwa sababu yani jinsi unavyopambana Mwenyezi Mungu anasema inawezekana. Yaani ukipambana inawezekana. Tulipambana na kweli iliwezekana. Lakini naona anasema yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu yeye ndio muweza kila jambo. Tulipambana na kweli iliwezekana. Kipindi cha kwanza tulielewa kidogo, lakini kipindi cha pili Mwenyezi Mungu alitujalia, alitupa wepesi, lakini ndio hivyo kama unavyoona.
Wewe ni kapteni na ulipata nafasi ya mwisho kabisa, tuseme last chance ya wazi ambayo ilikufanya wewe kuweza kupata kusogeza, lakini ukakosa ile nafasi ambayo imekufanya hata kutoa machozi. Ulikuwa unafikiria nini zaidi?
Kwenye mpira mimi naweza nikasema chochote. Yaani kwenye mpira mimi naweza nikasema lolote linalotokea si kwamba mimi nimepanga, bali ni mchezo wa mpira. Kwa hiyo hilo lilonikuta si kwamba labda mimi nilikuwa nimefanya makusudi, hapana. Mimi mwenyewe nilitaka nitoe pasi kwa mchezaji mwenzangu, sema ndio hivyo. Ndio maana nasema yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio alotujalia mpaka tumefika hapa, na ndio maana umeona nimepiga vile.
Kwa kumalizia kapteni, nikuachie ukapumzike. Na pole na mashabiki wengi sana ambao wamejitokeza leo hii. Unawaambiaje ambao wengi wameumia kama ambavyo umeumia wewe?
Kwanza mimi nawashukuru, cha kwanza kabisa nawashukuru mashabiki wetu wote sababu wao ndio waliotufanya mpaka sisi tumefika hapa. Na nawashukuru pia walioanzisha kombe hili, waendelee kuanzisha kwa sababu siku zote vipaji vinaonekana sehemu kama hivi. Ili kuinua vipaji natakiwa makombe kama haya yawe mengi zaidi na zaidi ili sisi wenyewe tuonekane, kwa sababu sisi wenyewe tunatokea humu humu. Ili Mwenyezi Mungu mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu mashabiki, wachezaji wenzangu na viongozi na pia alianzisha kombe hili, Mwenyezi Mungu amjalie ili iendelee mashindano kama haya yajayo, na sisi tutafanya vizuri.
Nikushukuru sana.
Asante.
Yes, ndivyo ambavyo tumetamatisha mazungumzo yetu na makapteni wa pande zote mbili, kapteni wa Southampton lakini na kapteni wa timu ya Napoli, ambapo hii leo wamepoteza kwa goli 4-3. Kwa maana hiyo Southampton wanakwenda katika hatua ya fainali ya ligi hii ya Kosovo Mbuzi Cup.